Ha, niaje wadau? Nauliza, Njogu, na nimefika kwa shamba nikaona beacon zangu nne. Do I really need to confirm them? Yes, you need to confirm them. Reason ni gani? Lazima niwaeleze kwa ground vile mambo wanga iko. Unakuta the land brokers tunawapenda na tunaheshimu kazi yenyu, lakini kuna venye kwa ground wanga iko. Unakuta mtu ako na shamba ambao ni 10 acres. Na hizi 10 acres kila eka moja inatoa portions za 50 by 100 saba saba. So hizo wako na portions 70 portions. Unakuta portion moja anauza 1.1 million. Lakini kwa ground huyo ni broker, hiyo ndio bei. Hiyo ndio bei umenunua shamba yako nayo. After umenunua hiyo bei kwa ground unakuta that kuweka beacons anaita surveyor yake beacons ama afanye subdivision. Akiita surveyor kwa ground, surveyor anamwambia bei yangu, anakataa. Quack anakuja anamlipisha 200 shillings per portion. Hizo ni 40 portions. So akimlipisha 200 per portions kuweka beacon moja 50 bob 50 bob, hiyo itakuwa 8000. Ya yeye anaamua kuchapa kazi. Hiyo siku anachapa kazi. Yeye tu anaweka beacons ile 50 by 100, 50 by 100, anapima na tape measure. Lakini kwa ground, we mwenye mnunua shamba, we unabaki kwa taabu kwa sababu beacon zako zimewekwa na price ya 50 bob per portion, kwa sababu ilikuwa tu kuweka kachuma na kuweka kachuma na kuweka ako ka cement. Lakini kwa ground wewe ukikuta beacon zako nne, ensure umeconfirm, kwa sababu value ya shamba kama kunaye ambao kwa comment section awai pata dispute ya shamba ama awai jenga shamba alafu kaambiwa "Ui, imejengewa pabaya", that's the time utajua what is illegal subdivision, because subdivision inafaa kufanywa aje, kuna venye inafaa kufanywa. So wadau, kwa comment section, hata ukipata uko na beacon zako nne na unaziona, it's your obligation, the land buyer, the landowner, we mwenye utajenga kwa hiyo shamba, uconfirm your beacons zimewekwa kwenye zinaambatana, karatasi yako ya title deed inaambatana na groundwork. Na the expert mwenye atafanya hivyo ni surveyor, kwa sababu atanunua survey plan na ama register index map, alafu extrapolate the coordinates, akuje confirm mutation form venye inasema na kwa ground zinaambatana. Thank you.